Kaunti ya Elgeyo Marakwet imeandikisha historia kwa kuwachagua viongozi wenye umri mdogo zaidi kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi. Gavana wake akiwa wa miaka 34 huku wabunge watatu wa bunge la kitaifa wakiwa wa chini ya umri miaka 30. John Wanyama anaarifu.
Naam, uchaguzi wa mwaka 2022 mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 ulikuwa uchaguzi wa kihistoria, kwani wengi ambao ni vijana ama wale ambao watu wako na umri mdogo sana waliweza kuchaguliwa katika wadhifa mbalimbali ama katika nyadhifa mbalimbali, na hii leo tumefanikiwa kupata jamaa huyu ambaye ni wa miaka takriban 24 na ambaye pia alikuwa mwanahabari katika mji huu wa Eldoret na sasa alichaguliwa na ni mwakilishi wa wadi katika eneo hilo la Elgeyo Marakwet. Ndugu yangu, unaitwa nani? Na pengine kwa na asante sana, pengine kongole kwa ushindi wako kwa kukua kiongozi mchanga sana katika eneo hili la Elgeyo Marakwet. Kwa manufaa tu ya mtazamaji, unaitwa nani na unajihisi kivipi kuwa katika wadhifa huu?
Naitwa Joshua Kipruto aka Habdi. Hiyo ndio jina ilinipatia kura sana. Najisikia vizuri sana na nashukuru sana wananchi kwa kuona vyema kunipatia kama asla nipate kuongoza vijana wa Kapsowar na vijana wa Elgeyo Marakwet kwa jumla. Manake mimi ndio nguzo ya vijana. Kitu ambacho nitafanya kesho ndio vijana wataona. Nikiharibu uongozi wasee watasema vijana wameharibu. Lakini changamoto ambayo ipo sasa ni kwamba vijana wamepewa nafasi mwaka huu kuongoza nchi yetu ya Kenya. Mimi nimesema siwezi wa disappoint kwa vyovyote vile.
Naam. Pengine safari yako ilikuwa kwaje? Kwa sababu ulianza kama mwanahabari katika kituo hapa kimoja katika kaunti hii ya Uasin Gishu, ukaanzaje mpaka ukafikiria kwenda pengine kutafuta kiti hiki? Ulitoa wapi fedha za kufanya kampeni?
Mimi nikaongea na vijana nikaambia nataka kujaribu, ila ilikuwa kujituma kindani. Vijana walinipatia ruhusa na wakanisapoti. Jambo la kwanza, hatukutumia fedha, sikutumia hata sumuni mimi. Wamama walikuwa wananichangia pesa ya kupeana kwa harambee, kama kuna mchango kanisa, kama kuna mchango ya matanga, kama kuna mchango ya nini, wamama ndio wananichangia pesa. Lakini upande mwingine vijana ndio wananisupport, wanajipanga jinsi watakavyoenda kampeni.
Pengine unaona kwa mara ya kwanza vijana wameanza kujielewa, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiambiwa uongozi ni wa vijana, ni wa kesho. Pengine kufikia wakati huu unaona vijana wanajituma wenyewe kutafuta na kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Naam. Hivi sasa huwezi ambia vijana wao ni viongozi wa kesho. Vijana watakuambia wao ni viongozi wa leo, kesho ishafika. Na sasa ni leo ndio vijana wanataka kuongoza. Na ndio maana nasema ni kwamba mimi nikiharibu uongozi hakuna kijana atawahi amka ward yangu kwanza. So mimi kitu ambacho najua ni kwamba niko na kibarua ya kutengeneza jina vijana.
Pengine kaunti wa Elgeyo Marakwet, swali la mwisho tu, imedhihirisha kwamba iko na idadi kubwa ya viongozi ambao wamechaguliwa kama vijana. Wakati huu unafikiria huenda kaunti hii ikashuhudia mabadiliko kwa sababu ya wengi wa viongozi waliochaguliwa kama vijana?
Naam, kuna mabadiliko mengi sana kwa sababu gavana wetu ni kijana bado, mbunge wetu wa Marakwet West bado ni kijana. So na ni watu ambao wanapenda like consensus, tunaweza kubaliana, tukubaliane jambo moja, tuelewane kwamba hii ndio njia ya kwenda kama watu wa Elgeyo Marakwet na vijana wa Marakwet West na Kapsowar Ward. Naam.
Naam. Naam, vile umeweza kusikia kutoka kwa kiongozi huyu mchanga sana, takriban miaka 24 tu, na amechaguliwa kuwa kiongozi ama mwakilishi wa wadi kule kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wanasema kwamba fursa imewadia kwamba vijana ambao ni wana idadi kubwa zaidi katika taifa hili waweze kujitambua na wang'amue kwamba wao ndio wana uwezo wa kuhakikisha kwamba uongozi wa leo ni wao, pia wanaweza kuchukua fursa na kuchagua viongozi wale ambao wanawataka kuliko kungoja tu kupewa viongozi ambao pengine wao hawataki. Na kutoka kwake ni funzo kwa Wakenya kwamba mwaka huu ukiwa mwaka wa kihistoria katika taifa la Kenya, ambapo vijana wengi wameweza kupigiwa kura na kuchukua wadhifa ama nyadhifa mbalimbali katika serikali ambayo inakuja. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio.